Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Dhahiria. Alistihsanu laysa bihujja, wao wamesema istihsani sio hoja kabisa. Qala al-Imam Shafi'i, kasema mwenyewe Imam Shafi'i, man istahsana, atakayependekeza jambo kwa rai yake, faqad shar'a, ameshatunga sheria aliyoitaka yeye mwenyewe. Ai, kwa maana ibtada, akaanzisha shar'an, sheria, min indihi, kutoka kwenye nafsi yake mwenyewe. Wa adillatul jamhur hiya ma yali, na hoja za walio wengi ni hizi zifuatazo. Wale ambao wanasema istihsani ni hoja maalum ya kisheria. Inna fil akhdhi bil istihsani, hakika kuchukua hoja istihsani ni tarkul usri ila al-yusri, ni kuliacha gumu ukalishika jepesi. Uacha gumu ukashika nini? Jepesi. Hiyo ndio nini? Istihsani. Manake msingi mkubwa wa istihsani ni kuondoa uzito katika jamii ya nani? Ya watu. Sasa ukiondoa uzito ukaenda kwenye jepesi, itakuwa umefanya jambo zuri, na Mwenyezi Mungu ndivyo anavyotaka. Kwa hivyo wakaitetea istihsani kwa msingi huo. Wa huwa aslun fi din, na huu ni msingi katika dini ya Kiislamu. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi na hakutakieni nini? Uzito. Kwa hivyo ikiwa hivyo ndivyo, basi istihsani kazi yake kutupeleka kwenye wepesi na kutuondoa kwenye nini? Kwenye uzito. Na kwa hivyo istihsani itakuwa ni hoja. Hilo la kwanza. La pili, hiyo ni Suratul Baqara sura ya pili aya 185. Pili, inna thubuta listihsani, hakika kuthibiti kwa istihsani yaatamidu ala dalilin, kunategemea hoja muttafaqin alayhi, iliyowafikiwa na wote. Wa huwa nayo imma nasu, ama iwe ni dondoo la aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume au ijma'u au makubaliano ya wanazuoni au dharura au jambo la dharura au alqiyasu alkhafi au qiyasi kilichojificha au alurfu au mazoea au almaslaha au maslaha, kama takaddama, kama ilivyotangulia kwa yule ambaye amekuwa akifuatilia darasa hizi. Ukirudi kwenye somo lililopita, ametolea mifano ya aina zote hizo za nini? Za istihsani. Sina haja ya kurudia moja baada ya nyingine. Kama ndio kwanza umefika katika darasa hii, rudi kwenye darasa iliyopita katika kitabu hiki, utayakuta yote hayo. Haya, kwa hivyo wa kullu dhalika yaktadhi tarjih alqiyas alkhafi, na yote hayo yanahukumia kukipa uzito kiasi kilichojificha ala alqiyas aljali, kuliko kile kiasi kilichodhihiri. Walistisnau aljuz'i, na kuvua kipengele kimoja min alhukm alkulli, katika hukumu ya pamoja. Wadhalika maqbulun, na jambo linakubalika shar'an, kwa mujibu wa sheria. Hizo ndio hoja za wanaokubaliana na nini? Na istihsan. Sasa tutizame upande wa pili, wa adillatul munkirina, na hoja za wanaopinga jambo hili, hiya ni hizi zifuatazo. Ya kwanza, la yajuzu alhukmu illa bin-nass, haijuzu kutoa hukumu yoyote isipokuwa kwa dondoo maalum, iwe la aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au makubaliano ya wanazuoni, au alqiyasi au qiyasi ala nafsi, kulinganisha juu ya dondoo maalum. Lianna, kwa sababu fi ghairi dhalika, katika yasokwa hayo, shar'an bil hawa, itakuwa ni kuweka sheria kwa mujibu wa matamanio ya mtu. Kwa hivyo wakaona istihsan itakuwa ni kuweka wazi mlango wa watu, kila mtu akitamani jambo asema hili nalipendekeza, kila mwanachuoni akilitamani jambo atasema hili nalipendekeza. Ukiuachia wazi huo mlango wa istihsani, yataingia mambo mengi katika dini ambayo hayana msingi. Hivi ndio wanaposema wale wanaokataa. Wallahu ta'ala yaqulu, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wa an yahkum bainahum bima anzala Allah, na kwamba hukumu baina yao kwa kile ambacho amekiteremsha Mwenyezi Mungu, wala tattabi ahwaahum, wala usifuate matamanio yao. Kwa hivyo ukitoa nafasi ya watu kufanya istihsani, itakuwa umewapa nafasi ya watu kutumia wanavyotamani wao mambo kuyaingiza katika nini? Katika sheria. Hiyo ni Suratul Maida sura ya 5 aya ya 49. Hoja ya pili ya wanaopinga al-istihsan, al-aqlu asasu al-istihsan. Wanasema akili ndio msingi wa kupendekeza. Binadamu anapendekeza mambo kwa akili yake tu, na akili haiaminiki. Kuna mijitu ina akili kubwa lakini mikorofi, na kuna watu wana akili ndogo lakini wema. Kwa hivyo kwa kutegemea akili tu si lazima upate jambo zuri.
Kwani unafikiri jambazi ni mwenda wazimu? Jambazi anaweza kuwa na akili kuliko wewe mwenye mali, kwa sababu wewe unaitafuta na kuificha, yeye haitafuti, anasubiri ulipoificha anakuja kuichukua kwa nguvu zake. Pia naye ana akili, lakini ni mbaya. Kwa hivyo akili peke yake haitoshi kumfanya mtu awe mwema, anaweza kufanya ubaya na akili yake. Wafihi, na ndani ya mambo ya akili, yastawi alalimu waljahilu, wanakuwa sawasawa anayejua na asiyejua, wote wanakuwa sawasawa tu katika jambo la akili. Anakusudia mwanachuoni na asiyekuwa mwanachuoni wanaweza kuwa, kuna mtu anaweza kuwa na akili nyingi na si mwanachuoni, na kuna mwingine mwanachuoni akazidiwa akili na asiyekuwa mwanachuoni. Kwa hivyo istihsani inatengenezwa na akili, na akili haiaminiki peke yake, inaweza kuwa ni ya mtu mbaya. Ndio hoja yao hiyo. Fayajuzu likulli insanin an yushri'a shar'an jadidan, itakuwa kila binadamu anaweza kutunga sheria mpya kwa mujibu wa akili yake. Kwa hivyo istihsani tusiruhusu. Na hoja ya tatu wanasema lam yakuni rasulu, hakuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yufti bil istihsani, anatoa fatwa kwa pendekezo lolote, wa inama, lakini si vinginevyo, kana yantadhiru alwahya, alikuwa akisubiri wahyi uteremke ndio anaamua, haamui kwa mapendekezo tu. Hizo ndio hoja tatu za kukataa nini? Istihsan. Sasa baada ya kuona hoja hizi, tuangalie mwandishi wa kitabu hichi. Kataja hoja za wanaounga mkono na hoja za wanaopinga. Anataka kutuambia nini yeye kama mwandishi wa kitabu, na ana msimamo gani kwenye jambo hili? Hichi kitu kinaitwa hitimisho la somo au conclusion of the lesson. Anasema nini? Anasema wayulahadhu, na panazingatiwa, anna hadhihi aladillata, kwamba hoja zote hizi tatajihu, zinaelekea liinkari tashri'i, katika kupinga kuweka sheria bilhawa, kwa matamanio. Kitu kikubwa wapinga istihsani, wao wanaogopa kuwa usije ukafungua mlango wa kupendekeza mtu analoliona kwa akili yake, halafu mwisho akatumia matamanio yake katika kupendekeza, akaipinga sheria ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ndio wasiwasi wao wanaopinga istihsani. Wa hadha muttafaqun alayhi, na jambo hili linakubaliwa na wote. Wa amma haqiqatul istihsani, lakini ukweli wa hii istihsani tunaoisoma ya kupendekeza sheria, inda alqailina bihi, kwa wale ambao wanasema jambo hili lipo, wa huwa alamalu bi aqwa dalilaini, ambako ni kufanyia kazi yenye nguvu zaidi katika hoja mbili zilizojitokeza. Fala majala lilkhilafi fihi, hakuna uwanja wa kuzozana ndani yake. Walulama, na wanazuoni, kulluhum, wote, yaakhudhuna bihi, wanachukua jambo hili la istihsani, baina muwassi'in wa mudayiqin, baina ya mwenye kutanua na mwenye kubana. Yani wako wanaochukua istihsani katika uwanja mpana na wako wanaochukua istihsani katika uwanja uliofinya, lakini wote wanakubaliana. Labda nitoe mfano, kama vile mna shughuli ya harusi alafu ikaletwa halua, watu wote watakula halua mathalan waliopo hapo, kama hakuna mtu mwenye shida ya sukari, lakini yuko atakayekula halua kidogo na yuko atakayekula halua nyingi. Kama mimi nitakula nyingi, lakini kama watu wazima atakula kidogo kwa sababu anaogopa nini? Sukari. Kahawa hali kadhalika, unaweza kupeleka kahawa mahala mtu akanywa kikombe kimoja akasema basi, mwingine akanywa vikombe sita. Kwa hivyo ni suala kwamba wote wanatumia, lakini kuna anayetumia sana na kuna anayetumia kidogo. Sasa istihsani, anasema mwenye kitabu hiki, wanazuoni wote wa Kiislamu wanaitumia, lakini kuna ambao wanaitumia kidogo sana na kuna ambao wanaitumia katika mlango mpana. Ndio maana wale wanaotumia katika mlango mpana wanafanya mambo mengi yanaleta migogoro kwa hawa ambao wanaitumia katika mlango mdogo sana, lakini wote wanaitumia. Illa, isipokuwa, anna listisana fil haqiqati, kwamba istihsani katika jambo la ukweli, la yuaddu masdaran mustaqillan, haiwezi kuhesabiwa kuwa ni msingi unaojitegemea. Istihsani si hoja yenye nguvu ya kujitegemea, ni hoja ambayo inatakiwa ipatikane hoja nyingine alafu hii ikae juu yake. Umeelewa? Ni kama vile kachumbari kwenye pilau. Haiwezekani umealikwa mahala alafu inakuja sinia ya kachumbari alafu pilau ikaja kwenye kisahani cha chai. Usema sasa ndio nini? Lakini pilau inakuja kwenye sinia alafu kachumbari inakuja kwenye kibakuli. Kwa hivyo istihsani ni kachumbari, haiwezi kuwa ndio lishe kuu. Pawe pana hoja alafu tena muje na istihsani kuweka juu yake. Sio istihsani iwe ndio msingi wenu wa kulikubali jambo tangu mwanzo mpaka mwisho. Itakuwa hiyo sio hoja imara, ni hoja nyepesi.
Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo istihsani ina top up over the argument, inakaa juu sasa ya ile hoja yenyewe. Ishakuwepo hoja, alafu juu ya yote kuna pendekezo juu yake, lakini isiwe ndio msingi wako wa utetezi na mjadala umesimama kwenye istihsani. Istihsani sio hoja yenye nguvu kiasi hicho, ndicho anachotuambia mwandishi. Wa inama huwa amalun raji'un lilqiyasi, ni kukifanyia kazi kiasi kilichopata nguvu. Unalinganisha mambo alafu kaona nguvu iko huku, basi ukafanyia kazi ule upande wenye nini, wenye nguvu. Au almaslahati, au kufanyia kazi maslaha ya Waislamu yako wapi, ukaona maslaha yako hapa, ndio ukaenda wanahu ya na mfano wa hayo. Somo la istihsani limeishia hapa, lakini tuna dakika ngapi mpaka kufikia 11?
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.